Mpenzi msikilizaji wa JoFa Media, tuna imani wewe ni mheri kote ambako unaendelea kutusikiliza. Hii ni kituo kinakupa matangazo kutoka kona zote za dunia, na leo utajielekeza huko maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako ikiwa ni takriban miaka zaidi ya miwili boda ya huko Bunagana ilikuwa ikifungwa pamoja na nchi jirani ya Uganda ambayo ilikuwa ikifungwa baada ya kutekwa kwa waasi wa M23 AFC, na kwa sasa wamefungua biashara pamoja na vitu vingine vimeanza kupita. Hupi mtazamo wa raia wa eneo hayo? Tutampokea Jacques Sinzahera, ni mmoja ya wanaharakati wa mashirika ya kibinadamu pamoja na wateteaji wa haki akiwa kwa maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jacques Sinzahera, au jambo na karibu.
Asante sana mpasha habari, asante sana kwa watazamaji na asante tena kwa kutualika kwa hiyo kipindi ambaye tunazungumzia mambo ya usalama ndani ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini.
Naam, kumefunguliwa boda baada ya miaka 2 zilizopita huko maeneo ya Bunagana. Wewe kama mkaaji wa eneo hilo unalizungumziaje hili?
Ni sikitiko, imeshangaza sana sababu Uganda anakuwa kama vile ni nchi rafiki ya Kongo na ambaye leo Uganda na Kongo wanashirikiana kwa operation ambayo wanaita ushujaa wetu ya kuteka waasi ADF NALU. Na hiyo ambayo Uganda imeonyesha leo inakuja timiza yale ambayo tumelalamikia toka kitambo ya kwamba Uganda ndiyo ambaye ana support mkuu wa M23 na AFC M23.
Na baada ya kusikia taarifa hizo, nyinyi mnadhani ni jambo ambalo limeumiza mioyo ya wafanyabiashara haiza umeumia kibinafsi?
Nadhani wakina biashara waumie sana. Hii ni sisi ambaye tulikuwa na matumaini ya kwamba Uganda itachangia kwa kurudisha usalama, yaani inaonesha kwamba tangu hizo siku zote Uganda ilikuwa inashirikiana na Rwanda kwa kusababisha ukosefu wa usalama ndani ya mashariki mwa Kongo, katika maeneo ambayo ina boda na Uganda. Unajua tumelalamikia yale mambo na kuona kama serikali ilikuwa imenyamaza mpaka leo kuto kushota kidole Uganda kama vile mmoja wa support wa M23, yaani AFC M23. Na hiyo kitu imevunja moyo wa Kongomani ambayo walizani Uganda ni jirani bora na jirani ambaye anataka amani Kongo.
Naam, na huko maeneo ya Goma pia wamesema siku za hivi karibuni huenda airport itaenda kufunguliwa, ingali Uganda haula.
Hiyo mambo ya airport hatujui nani, kwa sababu serikali hai control Goma. Kama waasi wenyewe wanafungua airport ni jambo lao, lakini Uganda kama vile mmoja ambaye wanashirikiana na Kongo kwa kurudisha amani ndani ya manchi ya maziwa makuu, ilikuwa bora Uganda iendelee kufunga hiyo boda kwa sababu ioneshe Kongo ya kwamba wako wanafanya changamoto pamoja kwa kupata amani ndani ya hiyo mainchi ya maziwa makuu na ndani ya mashariki mwa DRC.
Wiki mbili zilizopita mkuu wa majeshi wa Uganda Jenerali Muhoozi alikuwa huko mji mkuu wa DRC Kinshasa, na ameenda kuhakikisha mbele ya Rais Felix Antoine Tshisekedi ya kwamba yuko tayari pamoja na jeshi lake kurudisha amani na kusema ya kwamba wazalendo ni nguvu isiyozoea vita. Sijui unasemaje?
Na hiyo tendo Uganda imefanya leo ni kuonesha kama Uganda ni mnafiki, sababu unajua kitu ya jambo ya muhimu sana ni kuona kama Uganda iko kama rafiki na adui, na unafiki ndio mambo ya hatari sana ndani ya makonfli, kwa sababu leo Kongo anajua kama Rwanda ndio analeta ukosefu wa usalama, lakini ukiona vizuri Uganda pia anachangia kwa kusapoti M23 kwa chini na juu, kwa anasaidia kwa maoperation ya kuwateka waasi wa ADF NALU. Ndio shida ni kuwa kama Uganda anacheza mchezo mbaya na Onesha ya kwamba wanataka kusababisha ukosefu wa usalama. Na mambo ametamka General Kainerugaba huko Kinshasa kusema wazalendo watatekwa. Sidhani kama wazalendo wote, ilikuwa muhimu kuonesha raia kama kuna wazalendo ambaye hawafanye uzalendo kama vile inayostahili, kwani ukifika masehemu za Beni kuna mahali ambaye wale ambao wamejiita wazalendo wameweka mabarieri ya kuja kunyanyasa raia wao, na utajiuliza, je, hawa ni wazalendo ama ni wezi ambaye wamekamata silaha kwa kuzani wanataka kusaidia raia, ila ni kwa kuwapora mali zao na kuwanyanyasa. Watu kama wale tunafikiri ya kwamba inabidi kumalizana nao, lakini kuna wale wengine ambayo wametoa maisha yao, wametoa ujana wao kwa kupigania nchi yao na kukataa uvamizi wa nchi. Na kama wawezi kutofautisha huyo uzalendo umbili, mimi nawaza italeta changamoto mbaya ndani ya jimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu ya Kusini, na haita tena kuonesha raia kusema kuna vijana ambao wamepigania nchi na wamechukua silaha kwa kulinda nchi na uvamizi wa nchi jirani.
Na tofauti na hayo, kuna mikataba inaendelea kusainiwa huko maeneo ya Washington pamoja na huko Doha, Qatar, ya kwenda kusitisha vita maeneo kote mwa mashariki mwa DRC. Wewe unazungumziaje kuhusu mikataba hiyo? Vita ya Kongo itaisha kwa risasi, haiza kwa kalamu na karatasi?
Bon, nadhani kama njia zote ni nzuri kwa kupata amani, na leo nadhani wakongomani wafungue macho. Wametuua, wametubaka, wametuchinja kwa ajili ya hiyo madini, kwa ajili ya hiyo mali yenye inapatikana ndani ya udongo. Na kwa leo kama kwa kukuja kuchukua hiyo madini itakuja na amani, sisi tuko tayari. Na wale wakongomani ambaye wamepoteza ufahamu kwa kwanza sema wanatuiba, wameujisha nchi. Nchi inaujisha wapi? Nataka nimuone huyo mkongomani ambaye atanyoosha kidogo kusema yeye amepata tani moja ya coltan, tani moja ya cassiterite ama tani moja ya gold. Sisi wakongomani tuna haja ya amani. Nchi yetu kuachana na hiyo mambo ya madini, tuna utajiri mingi sana na wakongomani wanaweza ishi vizuri na uchumi inaendelea mbele. Kitu tunaomba tu ni amani. Lakini hii kukosa ufahamu kwanza sema oh, wanausha nchi yetu, wanapana hiyo mali wanabeba kila siku, na wakimwaga damu wa ndugu zetu, wakitubaka, wakituua. Walete amani, wachukue, lakini Kongomani akuwe na amani, aujishe, afanye biashara yake vizuri, afanye kazi zake zingine za shamba vizuri, na maisha iendelee mbele, tupate amani ili tujenge Kongo yetu vizuri.
Jacques Sinzahera anakumbusha kwamba huko maeneo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunazungumzia kuhusu kufunguliwa kwa boda ya Kongo na Uganda huko maeneo ya Bunagana, ikiwa ni zaidi ya miaka 2 sasa. Na tukifikia ukingoni kabisa, ungepewa dakika 2 pekee ili uende kumshauri Rais Felix Antoine Tshisekedi pamoja na uongozi wake wote, ungekuwa na lipi la kumweleza?
Nadhani ya kwamba ameona mahali tumefikia. Nchi ina haja ya jeshi ambayo iko nationaliste, jeshi ambayo itapigana kwa ajili ya Wakongomani, hapana kwa ajili ya mtu. Leo jeshi letu ambaye limejaa ndani watretre, limejaa ndani unafiki, limejaa watu ambao wanafanya business ndani ya jeshi, na ndio limesababisha kwa kupoteza mijini hiyo Goma na Bukavu na penginepo. Na leo lengo kubwa ni kujenga jeshi nzuri, na ingine ni kusaidia nchi ambaye nchi na masheria watimize sheria ziheshimike fasi yote. Uzalendo ni kutumikia raia na mali yake. Leo tunasema kila siku kama amani sio kunyamazisha silaha. Amani na vitu mingi ambaye leo wakongomani ndio wanalipa transport ya bei kali duniani. Leo wakongomani ndio hawana barabara, wanalipa maji ya bei kali, na ni sababu wale viongozi ambayo wanaongoza nchi bila uzalendo na wanaongoza kwa kutaka kuiba raia na kuiba nchi. Wamesema leo madini iko nyingi, Kongomani analalamika wanarudisha nchi. Je, wanauzisha nchi? Wewe mkongomani unalipa maji ya bei kali na tuna maji mengi. Ya kwanza ni wale viongozi. Amerika ije ibebe kama ni madini ibebe, lakini hawa viongozi ambao wanatuongoza wa kutafuta kutuiba, Kuiba wakaaji, kutuima maji, kutuima vituo vya afya, hiyo yote kutuima amani. Na amani ya kweli itajengwa na wale wakongomani wenye uzalendo ambayo watakamata kiti ya presidents na kuongoza nchi kwa uzalendo bila kutafuta kuiba na kujifanya watajiri kwa mali ya raia na mali ya nchi.
Jacques Sinzahera, The JoFa Media inakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.